Wananchi wa Kenya leo wamekuwa wakisubiri tamko kutoka kwa kiongozi wa upinzani Raila Odinga kutokana na Rais Uhuru Kenyatta kutangazwa mshindi katika uchaguzi wa marudio ya rais ulioweka mgawanyiko mkubwa wa kikatiba nchini Kenya. Raila Odinga, mwanasiasa mzoefu ambaye amegombea mara nne nafasi za urais na kushindwa, amejibu tangazo la ushindi wa Rais Kenyatta lililotolewa na IEBC kuwa bado halikubaliki. Nurdin Selemani ana taarifa kamili.
Kile kilichosubiriwa na Wakenya wote pamoja na wadau wa siasa za Kenya hatimaye kimetimia. Kwa kiongozi wa upinzani kwa mwamvuli wa NASA Raila Amolo Odinga kujitokeza mara baada ya IEBC kumtangaza Uhuru Muigai Kenyatta kwa mshindi katika uchaguzi wa rais marudio yaliyofanyika Agasti 26 ya mwaka huu.
If election is allowed to stand, the highest office in the land will be occupied by a person who has usurped power.
Iwapo uchaguzi utaruhusiwa kubakia kama ilivyotangazwa, ofisi kuu kuliko zote nchini itakaliwa na mtu ambaye amepora madaraka.
We in NASA are resolute that this sham election cannot and will not be allowed to stand.
Sisi katika NASA tuko imara kwamba uchaguzi huu batili hauwezi na hautakubalika.
We will not allow two megalomaniacs to destroy the dream of freedom and democracy that
Hatuwezi kuruhusu watu wawili wenye tamaa ya madaraka kuharibu ndoto ya kuwa na uhuru wa kidemokrasia ambayo vizazi vilijitolea na kuifanyia kazi kubwa.
to destroy the dream of freedom and democracy that generations have sacrificed and worked so hard for.
Tutaona kuwa tunaendesha uchaguzi wa rais ulio huru na wa haki kama ilivyoagizwa na mahakama ya juu.
We shall see to it that we conduct a free, fair and credible presidential election as ordered by the Supreme Court.
Kiongozi wa upinzani Odinga amesema atatumia vifungu vya sheria kupinga mahakamani uchaguzi wa rais wa marudio uliofanyika wiki iliyopita na kulitaka bunge kujaribu kuboresha utawala bila kutaja kama anapinga matokeo ya uchaguzi huo, ambapo Jumatatu wiki tume huru ya uchaguzi na mipaka ilimtangaza Rais Kenyatta kuwa rais mteule.
Before engaging in any dialogue, we must also be clear what differences we are sitting down to resolve.
Kabla ya kuingia katika mazungumzo yoyote, lazima iwekwe wazi kuwa ni tofauti zipi tunazozijadili ili kuzipatia ufumbuzi.
Suggestions have been made, but what is needed is a comprehensive, it's a compromise between Jubilee and NASA.
Mapendekezo yametolewa kwamba kinachohitajika ni mazungumzo ya kina na maelewano kati ya Jubilee na NASA.
There are even those who see the crisis as nothing more than personal fight between Uhuru Kenyatta and Raila Odinga, or the Kenyattas and Odingas, that could be resolved by a private arrangement.
Kuna watu ambao wanaona mgogoro huu si kitu zaidi ya kuwa ugomvi binafsi kati ya Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, au familia ya Kenyatta na familia ya Odinga, ugomvi ambao utasuluhishwa katika mipango binafsi.
This view is mistaken.
Mtazamo huu ni makosa na si sahihi.
The political crisis we are in is about free and fair elections, specifically and fundamentally about democracy, constitutionalism, and the rule of law.
Mgogoro wa kisiasa tulionao ni kuhusu uchaguzi huru na wa haki, hususan na kimsingi ni kuhusu demokrasia, katiba na sheria. Mahakama ya Juu iliagiza ufanyike uchaguzi wa marudio uliofanyika kwa mujibu wa katiba na sheria.
The Supreme Court ordered a repeat election held in compliance with the Constitution and the law.
Amri hiyo haijatekelezwa, lazima itekelezwe. Ni kwa maslahi yetu makubwa kwamba amri hiyo itekelezwe haraka iwezekanavyo kuliko kuchelewa.
The order has not been complied with. It must be. It is in our best interest that we do so sooner rather than later.
Na waangalizi wa uchaguzi kutoka Umoja wa Afrika AU wamesema watatoa ripoti kamili kuhusu uchaguzi wa rais wa Agasti 8 na ule wa marudio wa Oktoba 26 mwaka 2017, lakini wamesema hawakushuhudia ukiukwaji mkubwa wa uchaguzi huo. Kiongozi wa timu ya waangalizi hao, rais wa zamani wa Afrika Kusini Thabo Mbeki, ameomba kwa mtu yoyote mwenye malalamiko aende mahakamani.
I would say that in our case, as the African Union Election Observation Mission, that I think the people to make political determinations about this country's future, would be the African Union.
Ningesema kuwa kwa upande wetu kama waangalizi wa Umoja wa Afrika kwamba nafikiri watu wa kufanya utashi wa kisiasa kuhusu hali ya baadaye ya nchi hii ni Umoja wa Afrika.
Make a recommendation here that a request, an appeal.
Tunaweka mapendekezo hapa, ombi, kama mtu yeyote ana tatizo lolote kulingana na uchaguzi mpya wa urais uliofanyika tarehe 26 Oktoba, tafadhali turudi mahakamani na kuelekeza huko tatizo lolote liliopo.
If anybody has any problems with regard to this fresh presidential election of the 26th of October, please let's go back to the courts and raise whatever concerns. But otherwise,
Licha ya tume huru ya uchaguzi na mipaka Kenya IEBC kumtangaza Rais Uhuru Muigai Kenyatta kwa mshindi katika uchaguzi wa rais wa marudio, mpaka sasa kaunti 4 nchini humo hazijaweza kupiga kura.